Naam, ndio shughuli hiyo sasa. Anakabidhiwa mkasi na dada yule mlimbwende, na sasa yeye pamoja na katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi, Engineer Joseph Nyamuhanga, waziri akiwa pale, katibu mkuu TAMISEMI pia yupo. Mkasi unakata utepe ule, na sasa barabara imefunguliwa rasmi, barabara hii ya Kyaka Bugene Kasulu, lakini kwa ujenzi huu imeishia tu pale. Naam, rais huyo anasalimia wananchi, waandishi wa habari anazungumza nao pale. Bahati mbaya hana microphone kiasi kwamba huwezi kumsikia anachokisema, lakini kwa dhati kabisa anaonyesha furaha yake, anazungumza mbele hapo, na mvua inanyesha, ukungu mkubwa ukiwa umetawala hapa, lakini bado rais ameguswa sana kwa hali hiyo ya wananchi kuamua kubaki hapa. Hii hali imemgusa na kuonyesha kwamba kweli wananchi wamempenda, wamefurahi na wako naye pamoja, na hali hii Naam, askari wanarudisha baadhi ya wananchi wengine nyuma wakiwa wakijaribu kuingia kwenye msafara. Rais ananyanyua mikono yake juu, amesema anakwenda kumuaga, anakumjulia hali mzee Kazimoto. Mzee Kazimoto, kwa mujibu wa matangazo ambayo umefuatilia nasi, rais anakimbia anafanya mazoezi kidogo, anakwenda anakimbia, anaruka, anaonyesha jinsi gani amefurahi. Ameamua kuchomoka chini ya mwamvuli ule ambao ulikuwa ukimkinga mvua, na ameamua kwenda anakimbia kuonyesha uimara wa afya yake, na anakwenda kumtembelea mzee Kazimoto nyumbani kwake. Mimi sina taarifa kwake ni wapi kutoka hapa, lakini ni maeneo haya, kwa sababu huyo Kazimoto anayemzungumza hapo ambaye anakwenda kutembelewa nyumbani kwake ni mzee. Mara imepita na fidia yake alipewa. Shughuli hii kutoka hapa Kayanga, Karagwe, mkoani Kagera ndio imemalizika.